Wapi saizi? Asubuhi yote unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Auoshi vyombo, au piki chai, au fagii, kila kitu nikuandalie mimi. Ukiamka asubuhi tu unaondoka, unaenda wapi saizi? Nakuuliza asubuhi yote unaenda wapi? Hivi unanichukulia mimi kikawaida eh? Nimeshakwambia na nakwambia usinichukulie mimi kikawaida. Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyoniona kikawaida. Na ninavyokwambia mwaka huu lazima nikumwakue. Wewe unamtaka babako kalete ungo ndani. Nenda kachukua ungo nikuoneshe babako alipo. Nenda kachukua ungo nikuoneshe babako alipo.
Mama, kuna taarifa mimi nataka kukupa mama yangu.
Abe mwanangu. Habari gani hiyo mwanangu? Niambie basi madi nipate kufurahi mwanangu. Au mpata kazi?
Mama, hapana mama, nitakwambia. Mama, mimi nataka kupata stara mama yangu, umri unaenda.
Be mwanangu. Stara ya nini mwanangu?
Kumbuka ile kipindi nimeenda kwa ba mdogo, nilipata mchumba mama.
Mwanangu, na ndio maana mimi nakukatazaga usienda kwa babako mdogo. Mbona hutaki kunielewa?
Mama nisikilize kwanza.
Mimi mwanangu nimekusikiliza. Mimi najua mwanangu kama unahitaji kuolewa, ila kwanza lilia upate kazi mwanangu. Mimi mwanangu nilikuwa nalilia maisha yako kwanza. Kama mume utapata tu, angalia kuwa tayari ushamaliza masomo yako na ushapata kazi.
Ah, mama mimi unanikera bana mama.
Ah, watoto wa sasa hivi bwana. Mungu wangu. Mama!
Mama vipi, mbona dada kasirika?
Mwanangu, hebu kwanza kaa chini. Mwanangu.
Abe mama.
Nakuomba habari za dada yako achana nazo. Kikubwa mwanangu, omba dua, usome ili upate kazi zako. Ili mradi maisha nini yaendelee. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Basi sawa mwanangu, nashukuru kwa kunielewa.
Hivi ni kweli au nipo ndotoni? Hivi yale niliyoyaota kumbe ni kweli? Jamani, kila ninapoenda nakutana na kubwa kuliko. Au nikaazime simu kwa damamu nimpigie mama ili nimwambie yote ninayopitia. Hapana, mama naye ana pressure. Ee Mungu wangu, linde kama ulivyowalinda mitume na manabii pamoja na waja wako wema. Nipe nguvu kama ulivyowapa nguvu wakiwa vitani.
Dada, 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 bidada. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Hali zangu nzuri, sijui wewe hali yako.
Salama tu.
Mbona hapa vipi? Mbona muda mrefu sana na nimepita muda mwingi na kuona umekaa hapa peke yako.
Vipi, kwema?
Kwema tu, lakini nilikuwa na matatizo kidogo yananisumbua.
Je, unaweza ukanieleza kama naweza kupata fursa hiyo ya kujua?
Nilitokea huko nyumbani nikafikia pale kwa mzee Shafiu. Hasa naona mazingira yamenishinda, nataka kuondoka nyumbani.
Mzee Shafiu. Mzee Shafiu gani? Maana
Mbona mzee aliuza muda mrefu sana yale maeneo.
ina maana unataka kusema wewe umefikia kwa Bi Hadija?
Kwa Bi Hadija.
Unamjua vizuri huyo mtu?
Hapana, simjui vizuri.
Pole sana.
Asante.
Hakuna aliyekwambia kuhusu yule bibi?
Hamna mtu aliniambia, maana mimi kumbe mgeni.
Do, pole sana.
Ungeuliza kwanza. Sasa una mwelekeo gani?
Mimi nilikuwa nahitaji kuondoka, lakini sina pesa.
Sasa kabla ya kujua tatizo lako kama naweza kukusaidia, hebu subiri nikwambie jambo. Unajua kwanza kukaa peke yako hivi sio hali nzuri, na ukiangalia haya mazingira sio rafiki, hasa wewe binti, na unaweza ukafikiria mambo mengi ukakosa majibu, lakini vile vile unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu tayari upo na mawazo mengi sana. Niambie, ili uweze kufika nyumbani inagharimu kiasi gani?
Kama shilingi 15,000 hivi.
15,000.
Sasa kwenye hilo naweza kukusaidia?
Nitashukuru kama utanisaidia.
Haya, sawa.
Ulisema 15,000 vile? Shika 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 kwanza. Sasa maana tumetoka sehemu hivi kidogo masokoni masokoni.
Haya, sawa. Sasa shika na hii yote 20,000. Sasa hiyo iliyozidi,
Hebu angalia namna gani kama unaweza kupata chakula.
Asante, nashukuru.
Haya, usijali usijali dadangu.
Leo ratiba ya kurudi mjini basi ipo moja na jioni. Sasa kwa muda huu jitahidi sana uweze kufanikiwa kuweze kupata usafiri. Sawa?
Sawa, mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana, usijali. Lakini samahani kama hutojali, una mawasiliano ya simu unipatie namba zako, kwa maana ukifika ni kujulie kwamba umefika salama.
Je, unatumia simu?
Hapana, mimi situmii simu. Nina namba hapa kwa mama.
Basi sawa sawa. Haya, asante. Basi haya, nashukuru sana.
Asante.
Basi mimi nisikutake tena ukiendelea kukaa hapa, maana jua linazama.
Sawa?
Sawa, asante, mimi nashukuru sana.
Haya, basi na mimi pia nashukuru. Usikae sana hapo eh?
Simama tu.
Mimi sili unga.
Wapi zakia wewe?
Mimi sili unga.
Wewe usilete ujanja bwana wewe.
Mimi situmie unga.
Mimi sio kama sina akili timamu. Hauna kula unga ndugu yangu.
Kula unga wapi mimi mzee?
Umekuwa wewe mpumbavu kama hivyo, hebu zakia wewe.
Mimi sili unga mzee, unga wewe nimekula wapi?
Wewe hebu zakia wewe. Usinitanie nakwambia. Nini?
Samahani kwanza kidogo jamani. Kwani shida nini kakaangu? Shida nini?
Shida nini kati mumeo anakula unga nimemwona anatinga hapa.
Anakula unga?
Eh.
Unga gani uliomwona nao?
Wewe kijana ulikula na kula unga gani huyu?
Mimi huyo ankuta wakula unga wallahi kabisa wasinzia huyo. Amekaa chini kabisa wafanya hivi. Kabisa unga hadi mato mato antoka huko wallahi nakwambia Rasuli Muhammad. Nilimkuta kabisa hala wake ndio yani kabisa halewa.
Mimi nimekula unga lini mimi natumia unga. Huyu anazungumza vipi?
Nisikilize baba. Mimi hapa nimetoka zangu sokoni. Nimenunua unga wangu, nimekuja hapa mume wangu nimemuonesha unga huu, akaniambia nitakapike, ndio unga lenyewe ndio huu hapa nimepika, tunakuja kula mimi na mume wangu. Haya, huo unga huo kavuta mume wangu unga gani? Wewe akavuta unga gani mume wangu?
Unga gani? Wewe mimi nadai kula unga mimi. Nadai kuvuta unga.
Huu hapa kabisa waonekana unga huu.
Ah.
Huu chuja mwenye unga huu hapa kabisa waonekana unga.
Jamani, huu unga huu wa sembe huu.
Sasa unga gani muulize?
Wewe. Wewe una wasimu. Wewe unanitoa mimi ofisini kumbe unga wa kula.
Unga wa sembe kumbe.
Wewe kumbe wewe mpumbavu.
Samani mie wajua kumbe unga nani wajua unga.
Wewe kumbe wewe mtoto mpumbavu kumbe.
Siku hizi Sheikh Saidi umekopa shirika la misaada au vipi? Mbona sikuelewi?
Ah, Biadia, hata salamu kama hatujuani.
Haya, sasa hizi.
Salama. Haya, unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha jirani yangu kule juu kaniambia kwamba nimekutana na mwanao kule anapanda gari. Nimemuuliza nauli umepata wapi? Kasema akanipa Sheikh Saidi.
Kweli kabisa nauli nimempa mimi, lakini na imani nilichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu sikujua kama wewe anakuhusu, na ningelijua hilo ningemleta nyumbani kwako.
Kwa hiyo siku hizi unasaidia watu, si ndio?
Ah, kwa kila nilichokifanya sio kitu kibaya kutokana na changamoto alizonielezea.
Tutaoneshana.
Mwenye kusema taoneshana huwa asemi kama unavyosema wewe.
Hufanya. Wewe fanya hata sasa hivi mchana kweupe.
Ah, kwa hiyo unanipanda kichwani, si ndio?
Hapana, ila kwa namna ulivyokuja ndivyo nilivyokupokea.
Ah. Sasa tutaoneshana.
Mimi sio vita usiku tu, hata mchana naiweza. Na ninamuogopa Mungu tu, binadamu mwenzangu na mheshimu.
Vipi mwanangu, nisikia umeenda kumwona babako mdogo, anaendeleaje?
Ba mdogo sasa hivi amekuwa mganga.
Kama mganga?
Ndio. Basi tafara mara wengine na mbuzi, mara wengine na hichi, makafara ambayo hayaeleweki.
Makubwa. Hatari. Vipi kuhusu kusoma?
Mimi ukiniangalia kusoma. Mimi hapa tunasubiria kuolewa, wewe anti utaki kuona harusi yangu.
Asubiri sana mwanangu, hiyo ndio yako yani ikija.
Na itakuwa pambe hatari. Haya, nimekuja kuwasalimia, nimesikia kwa kanua nyumba, nyumba yenyewe ndio hii.
Kanua nyumba?
Ndio. Mtaa wenyewe umepooza au
Achana nayo mwanangu, twende nyumbani kwanza kupumzika.
Haya, ngoja tuende.
Odi.
Karibu nakuja.
Asante.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Karibu, nikusaidie nini?
Kwa namuulizia Mzee Shafi, sijui
Mzee Shafi. Mbona muda mrefu kauza hapa?
Ameuza?
Ameuza tena ameniuzia mimi hapa.
Basi mimi nilikuwa nimeambiwa anaishi hapa.
Ah, muda mrefu sana kauza, muda sana. Kwani ulikuwa hujui kama kauza?
Mimi nilikuwa sijui.
Kwani wewe nani yake?
Mimi mwanae.
Mwanawe. Ah, basi karibu hapa, kauza muda mrefu hapa ndo kwangu, mimi ndo naishi mwenyewe hapa.
Mimi niko namuulizia tu Mzee Shafi.
Vipi, umeolewa?
Ah, sijaolewa.
Ah, karibu.
Asante, basi watu mimi niende.
Niacha uoga.
Ah, asante.
Karibu mama, mbona unaondoka haraka haraka jamani? Unakuwa tena kama samaki bunju atakaovuliwa baharini urudishwe tena. Mtoto kama mchele wa basmati, kilo yako unauzwa bei, uchambuliwi wewe. Mtoto mweupe, karibu. Siogope mama.
Vipi mshikaji wangu?
Safi, mzima.
Mzima kwema?
Kwema sijui wewe.
Afadhali tumeonana tena.
Kwa kweli.
Vipi kuhusu jibu langu?
Kaka, mbona hivyo? Mimi mwenzio nishakwambia nina mtu wangu, nampenda na nipenda huyo huyo mmoja. Wewe tafuta wadada wengine hapa mjini, wadada ni wengi wenye mapenzi ya dhati.
Kwa mimi siwezi kuwa na wewe.
Mimi mwenzio nampenda mtu mmoja na nikipenda nimependa kweli. Sijui kucheat. Haiwezekani kiufupi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Nashukuru.
Ah, Gwelina. Gwelina, tatizo nini? Mbona uko na mambo ya kizamani wewe?
Hapo unaponiona nina matatizo. Nina siku tatu mwanangu kapotea. Hapa unaponiona babake yuko polisi na mimi naenda polisi.
Hivyo wewe hizo hadithi zako zitaisha lini? Wewe mtu mzima lakini uko Mungu Mungu kweli yani. Mimi mwenzio kule wala inaumia. Kwa nini unataka kunipa jibu langu?
Gwelina, nitakujibu baadaye. Ngoja niende polisi.
Agwelina. Agwelina. Wewe ruka ruka lakini utaingia tu.
Watu wote wanajua mimi nani. Poa.
Vipi Boza?
Safi tu, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Fresh, niambie.
Mwenzio nina shida.
Kulikoni?
Babu mwenye nyumba anadai kodi. Huko aliko nishawaka, mimi mpaka amenifukuza, nimekuja kutafuta hela ya kodi. Na msaada mkubwa nauona uko kwako wewe Boza.
Kwani si una mpenzi wewe?
Boza, hii ni shida. Naomba tu nisaidie, mimi mpenzi wangu ana changamoto. Na kuona msaada mkubwa kabisa ni wewe Boza.
Ngoja kwanza nisimame. Kwa muda wote wakati mimi nakutongoza pale, nahitaji kuwa na wewe na kupenda, wewe na mpenzi wangu, ila matatizo naletea mimi, si ndio?
Boza, sawa yalopita.
Kwa makini dada. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mfanyakazi wa Tigo alipwi na Voda. Sijui umenielewa?
Ah, bwana Boza.
Ndugu yangu.
Za siku nyingi bwana.
Ah, safi ndugu yangu.
Karibu bwana hapa ofisini kwangu hapa.
Ah, nimepaona ndugu yangu, nishakaribia.
Naona mpaka sasa hivi kitambi kinakuja kabisa mwanangu. Kati ulikuwa kama mimi yani.
Ah, hamna lolote tu, matatizo tu haya.
Matatizo wapi ndugu yangu nanenepa? Si ndo na matatizo bwana, kama hivi tunamiliki maofisi ya watu nini, eh? Hivyo yani mwanangu, sinaelewa.
Ndio hivyo, si unajua utafutaji wa riziki tena ndugu yangu.
Maana leo mwanangu nimeona kama mzimu yani umetokea mazingira yangu yani.
Ah, si unajua tena harakati kana nimezunguka zunguka huko. Nimeona bora nije kwako kidogo nitembee kwa mwanangu.
Vipi mwanangu, tabia zako za unyoka unyoka mwanangu umeacha au bado unaendelea nazo?
Unaachaje kwa mfano? Siwezi kuacha, ndio harakati zangu hizi.
Wewe tena. Awe mwanangu kiboko mwanangu, yani wachagi tu yani.
Ah, siwezi kuacha.
Na mimi mwanangu nimeacha. Nimefika umri nataka nioe. Ila sasa changamoto inakuja vipi? Sasa moja bwana nimeenda kuchumbia. Katika harakati zangu za kuzurura zurura nini, nikaona binti mzuri, dini imesimama nini fresh, nikaona mimi naingia. Ila katika kuingia changamoto nimeingia pale bwana, nimeenda kukataliwa kwa sababu ya kabila.
Yaani kabila limekufanya ukose mke.
Kabila baba, nimekosa mke.
Sio kabila ndio unaoa. Yaani kuna muda unajua hata ukienda showroom ukinunua gari la milioni 500, huwezi kuwekewa mafuta full tank. Yaani utaweka mafuta mwenyewe kwenda eneo sheli.
Ah, isee mwanangu na maneno ni mwanangu.
Kwa hiyo umekosa mke.
Mwanangu nimekosa mke kaka.
Sasa jambo hilo niachie mimi.
Au vipi?
Niachie mimi kwa sababu mimi nitapambana, nitakutafutia mtoto mkali.
Acha bwana.
Yaani mtoto new kabisa. Yaani chesesi namba.
Sasa bwana. Sasa hakikisha mwanangu mazingira ya dini, maana unamuelewa mzee.
Kabisa mimi sinaelewa familia ya nyumbani kwenu. Naielewa kabisa. Naelewa kindakindaki, nitakutafutia mtoto mkali, mtoto new kabisa. Kwamba mimi nitapambania hilo. Hivi karibuni tu nitakushtua. Nitakwambia bwana jambo tayari, kwa hiyo inabidi tukamalize. Maana ndugu yangu wewe upo kamili kwenye kuoa.
Au vipi? Ah, mwanangu kama ndio hivyo. Basi mwanangu mimi jambo na maana kwangu tena ishakuwa jepesi sasa.
Kabisa.
Hiyo ndio la kukutana na ndugu sasa.
Limeisha hilo. Sema hapa ndugu yangu siwezi kukaa sana. Kutoka si unajua tena harakati zetu si za kutafuta riziki.
Ndio. Ndio.
Kidogo mimi nakuacha muda wangu hapa kidogo. Mimi inabidi nikuache hapa.
Sema mwanangu sitamani uondoke, ila kulingana na harakati zako nini, unajua mjini hapa siwezi kukufelisha.
Na shida ndugu yangu.
Haya bwana.
Wewe unafanya nini?
Sasa mwenyewe si unajua tabia, mwenyewe nimekuja na mazingira mimi sielewi.
Nilikwambia muda mrefu kwamba sitaki unifuate nyumbani. Na nilikwambia ubadilike kama unataka mimi ubadilike kila kitu, kwani unielewi? Umetoka huko umekuja mpaka hapo, niko unasababisha matatizo.
Sasa sababisha matatizo vipi? Si ndio maana nimekuja huku vichochoroni, kwani ningetaka kuita sisi ningekuja kwenu kabisa.
Mimi ndo sitaki kwa hizo tabia zako. Na nilikwambia ubadilike kama unataka mimi ubadilike kila kitu, kwani unielewi? Ubadilike kila kitu, mwenendo wako na mavazi yako, na uje mpaka nyumbani. Yaani mimi sitaki kabisa mambo ya kusimamisha vichochoroni.
Sasa unataka nibadilike vipi? Tabia si hivi inabadilika, mbona mimi nimeacha, mbona sikabi sasa hivi? Wewe umesikia kama kuna mtoto kaibiwa huko mtaani au umesikia zogozogo mimi naongelea? Au unataka nikwambie vipi?
Mimi sioni kitu chochote chobadilika. Kama kweli umebadilika, badilika kila kitu, mavazi yako, muonekano na tabia zako, hadi moyoni ubadilike. Sio unaniambia unabadilika afu mwisho wa siku hujabadilika chochote.